Ni huzuni mkubwa, na hii maneno ndio huwa tunawaambia. Tunawaambia. Na sasa hii Wakenya mtajua ukweli wa mambo. Hii maneno huwa tunaambia watu, wanafikiria ni mchezo. Sisi kama wanaharakati tunapata maneno all over. Hata kitu kitendeka Mombasa tunajua. Juzi saa 12, ilikuwa saa 12 na dakika 8, jamaa akanipigia simu kutoka Kericho, anaitwa Joshua. Joshua, asante sana. Nyinyi ndio watu wa kwanza kukua whistleblower. Wakenya wamejua ni nini inakuwa. Na vile mliona, na mimi nikamwambia nitawahakikishia hii maneno tutafikisha kwa vyombo vya habari, tutafikisha kwa ofisi zetu za human rights nchini Kenya, ili ibainike ukweli. Mlikuwa mnasema wakati ule mlikuwa mnasema ati Matiang'i alikuwa anaua watu akiwatupa Yala. Sasa ile leo wacha iwanike peupe. Na hapa penye niko bila kuogopa Uasin Gishu, kulikuwa na mauaji, na mkitafuta klipu changu hapo niliambia watu, watu wanauliwa hapa usiku na wanazikwa. Iko watu ambao walizikwa huko Nandi, penye kware inachimbwa wakapanda miti. Iko watu ambao walishikwa shamba ya Makto, na kuna watu ambao walienda wakazikwa Kiplombe usiku. Wakati tunapoenda kwa CID office, tukiwaambia kuna kitu ambayo imetendeka hivi, tunaambiwa let evidence, let evidence. Na hiyo ni maneno tu inatufikia. Sasa hii maneno yenye imeanika hii serikali kina Murkomen, tunataka mtuambie. Na sasa tunataka mujiweke peupe na mtuambie nani alikuwa anatupa watu Kware huko Nairobi? Nani alitupa watu River Yala? Wakati huo deputy president alikuwa yeye ni president sahi. Nani aliua Msando? Tuanzane kuambiana moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, tusije tukalaumu mwingine, na ambapo yeye ikiwa kama alikuwa. Na sasa ndio sababu mnaanza kutuambia maneno yenye haifai. Msichana ambaye aliuliwa na ajali ndio huyo tunaambiwa kwamba ati ni Gachagua alimpea mimba, ati akamuua. Gachagua alikuwa anaendesha gari akamkanyaga ama akamgonga? Tusije tukadanganyikane sisi Wakenya, tuambiane ukweli. Nani aliua hawa watu wakaenda kuzikwa huko makaburi ya Kericho? Peupe, chenye unafanya giza kinawanika. Watu 14, tafadhali. Hapa Eldoret, watoto ambao walikuwa watoto 10 na wakawekwa ile Land Rover ambayo ilichomwa na maGen Z ya Kanjo. Hiyo ndio huwa tunauliza, hawa watoto 10 na walizikwa wapi? Because walipelekwa referral, wakakataa kuhifadhi miili ya hawa watoto, wakarudishwa. Walizikwa wapi? Tukiwaambia mnafikiria ni mchezo. Na kuna collabo, si hapa Eldoret peke yake, nchini Kenya. Kuna watu ambao wamejitokeza kutoka nje, wanauza viungo za binadamu, wanauza figo, wanauza roho. Sometimes wengine wanauza ubongo. Mtu akipatwa ajali kidogo tu, kidogo tu, Akipelekwa ati sasa huyu amepata ajali mbaya, wacha tumpeleke tumfanyie operation sijui nini. Ukienda ukifanyiwa operation, my friend, wanakuja wanawaambia pole, sasa unajua imeenda hivyo, huyu alienda kufanyiwa operation akakufa. Wacha niwaambie, wakati unapopata hivyo, ebu angalia mtu yenu amepata ajali kwa upande gani? Amepata ajali. Mtu hawezi akaenda apate kichwa na anaongea vizuri, mtu afunjike sijui ni mbavu ama hapa, akienda moja, akienda theater ati wanakuja, kumbe wanaenda wanamuua. Kuna watu ambao wanataka vigo. Vigo vinauzwa hapa nchini Kenya na vimekuwa ni biashara kubwa katika nchini yetu. Hiyo ndio skando ambao tuko naye. Tunafaa tu at least tusimame imara na tuseme kuna kitu ambayo inafanyika. Kama hapa Eldoret iko hiyo mauaji makubwa sana. Unapelekwa referral, unapelekwa sijui ni hospitali zingine zingine ambapo penye wametoa order, unaambiwa mtu wako amekufa. Kumbe asatolewa figo, asatolewa sijui nini, asatolewa, ana viungo zingine kwa mwili. Ikienda hivyo, tafadhali tafuta huyo mtu yenu, muangalie, muone kama amepasuliwa mahali fulani, na muhakikishe kwamba figo iko. Hiyo ndio mambo ambayo inaendelea. Tunapoambia watu mnafikiria ni mchezo. Saa hii watu nchini Kenya wanauliwa kisirisiri wakishikwa. Kisirisiri wanashikwa usiku, wanashikwa. Afadhali hii miili ilitoka penye ilitoka. Nimesikia wanasema ati hawa walitolewa Kisii, Nyamira. Nyamira ndio wanafaa kuuliwa, alafu wanapelekwa Kericho kuzikwa huko kaburi moja. Tuambiane ukweli. Murkomen, tunataka ujitokeze utuambie nani ameua hawa watu na kwa nini mnawazika kaburi moja? Aya, watu wetu, kuna watu wakatangaza kwamba msisahau ati kuna miili iko mochari tunaenda kushika pamoja. Serikali inaweza shindwa kujua huyu ni nani? Serikali haiwezi ikashindwa kujua huyu ni nani amekufa, hata kama it is an unidentified body, unknown name. Serikali inajua mbinu mingi sana kujua huyu ni nani. Na ikiwa mtu amepita umri, lazima wanatoa notice, wanafanya ABCD process. Lakini sasa wanaamuka wakatoa notice kwamba watu wanaenda kushikwa. Na walishikwa na hiyo ikaisha hivyo. Nani anajua? Wale ambao wanauliwa, serikali don't iwezi ikasema ni nini. Mtu anaenda anauliwa hapo, wanaficha kana kwamba sasa tumeua hawa kiasi fulani, hawa hakuna jina, hakuna nini, lakini sasa tangaza kwamba it is an unknown body. Na ikiwa wanajua huyu mtu tulimtoa Nakuru tukakuja kuulia hapa Eldoret. Tulimtoa sijui wapi tukakuja kumuulia hapa Eldoret. Haya, andika is an unknown body. Haya, tangaza tunashika, tunaenda kuzika watu. In the real sense, watu wanalenga ni wale ambao wameuliwa kutoka Nakuru wakaletwa hapa Eldoret, wameuliwa Kitale wakaletwa hapa Eldoret, wameuliwa kutoka Baringo wameletwa hapa Eldoret. Sasa wanaenda kuzikwa kaburi moja. Na hiyo ndio mambo huwa inafanyika hapa Eldoret. Sijakuwasa. Lakini penye moto, penye moshi hakukosi moto. Asante.